Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kanali Abbas Ahmed Abbas, nipo hapa kwa ajili ya kutoa salamu fupi za mashirika yasiyo ya kiserikali katika siku hii ya maadhimisho mkoa wa Mtwara. Kama unavyojua, Mtwara tunayo mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyotandaa na kufanya kazi katika kila wilaya, ingawa ni kwa uwiano tofauti, ambayo yanafanya shughuli zake katika maeneo mbalimbali ya kisekta ikiwemo afya, elimu, jinsia, sheria na uchumi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na mashirika mengi kujishughulisha na afua za maendeleo, lakini yapo mashirika zaidi ya 34 yanayoshughulika na afua mbalimbali za kujenga uwezo wa wanawake katika nyanja za biashara ndogo, maeneo ya afya na afya ya uzazi, maeneo ya kilimo na maji. Zaidi mashirika yasiyo ya kiserikali tumekuwa wadau wakubwa wa kujenga uwezo wa wanawake dhidi ya afua za usawa wa kijinsia na kuzuia ukatili wa kijinsia kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na kauli mbiu yetu ya mwaka huu katika maadhimisho haya ambayo ni wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa na jamii, sisi mashirika yasiyo ya kiserikali tunaendelea kujikita katika kupanga mipango ya utekelezaji wa shughuli zenye kuwafikia wanawake katika mkoa wetu, tukiangalia maeneo mtambuka kama matendo ya mila na desturi yenye viashiria vya kumkandamiza mwanamke ili kuweza kuwajengea uwezo watendaji wake waache mila hizo zisizofaa kama zipo. Mashirika yasiyo ya kiserikali tunaweka mipango thabiti katika eneo la usawa wa kijinsia, tukijihusisha na usaidizi wa msaada wa kisheria, afya na kuwajengea uwezo wanawake kuhusiana na ushiriki wao katika uongozi, ikiwemo kugombea na kutumia pia fursa za kiuchumi zilizopo katika maeneo yao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo yote tunayofanya kama sehemu ya majukumu yetu, lakini pamoja kwa mwaka wa 2024-2025 tumeweka mikakati wa kuhamasisha wanawake katika ajenda kuu mbili. Moja, kuhakikisha wanawake wanatumia ushawishi wao ngazi ya kaya na familia kuweka vipaumbele vya kupeleka watoto shule na kuhakikisha wanasimama na kuwasimamia ili kumaliza elimu zao katika ngazi mbalimbali na kupunguza kwa kasi mdondoko wa elimu katika mkoa wetu. Ajenda ya pili ni kuwaambia wanawake juu ya umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi na kuendelea kuhamasisha kushiriki katika michakato ya uchaguzi kuanzia ule wa serikali za mitaa na ule uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tutaendelea kuwajengea uwezo kwa mbinu mbalimbali ili waweze kujiamini katika kushiriki michakato hiyo, wakiepuka pia vitendo vya rushwa nyakati za uchaguzi, na ni matarajio yetu kuendeleza ushirikiano na wadau wetu wote ikiwemo idara za kisekta na idara yetu mama ambayo ni idara ya maendeleo ya jamii mkoa wa Mtwara.
Kwa majina naitwa Sabrina Ausi, natokea Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tuna majukumu makuu matatu. Tuna kazi ya kuelimisha, tuna kazi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tuko hapa leo kutoa elimu na kuelezea wananchi pamoja na wanafunzi na wanawake wote waliohudhuria hapa rushwa inavyoweza kusababisha ukatili wa kijinsia. Rushwa hiyo ambayo tutaiongelea leo ambayo inasababisha ukatili wa kijinsia ni rushwa ya ngono. Sisi Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, sheria tunayoitumia ya PCCR ina kosa namba 25 la rushwa ya ngono. Rushwa hiyo ina adhabu zake ambayo sisi tunatekeleza, ambazo tukimkamata mtu ambaye ameshiriki au amefanya hiyo rushwa ya ngono tunamwajibisha kwa kifungu hicho. Tuko hapa kuelezea madhara ya rushwa ya ngono. Madhara ya rushwa ya ngono inaweza ikasababisha watumishi ambao hawana maadili, viongozi wasio na sifa, kwa sababu wanatumia, mtu anaweza katumia, analazimika au anatumia mwili wake kupata huduma, kupata kazi, kupata elimu, kufaulishwa katika ngazi zile za elimu mpaka vyuo, kuanzia msingi mpaka vyuo. Kwa hiyo tuko hapa katika banda letu pale, tunawasihi wananchi kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa ya ngono, kwa sababu sheria ipo tunaisimamia, lakini vitendo vinavyoripotiwa vya rushwa ya ngono ni vichache kulingana na matukio ambayo yanasikika mitaani yanaendelea rushwa ya ngono.
Tunawakumbusha wanawake wote, huu ni mwaka wa uchaguzi, tukianza serikali za mitaa, tukienda na vijiji na vitongoji. Tunawaomba sana wanawake wote wenye uwezo kusimama na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Tunaweza na tuthubutu, wanawake woye! Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tuendelee kuiomba sana serikali yako na hasa kwa mkoa wa Mtwara, kwa sababu nimesimama hapa kuisemea wanawake wa mkoa wa Mtwara, Waendelee kutusapoti wanawake, serikali na taasisi na wadau mbalimbali waendelee kutuinua sisi wanawake kiuchumi ili tuweze kufanya kazi zetu kwa ufanisi bila kuwa na uoga, tukiamini kwamba serikali inatusimamia na tutakuwa imara zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiendana na sambamba na kauli mbiu ya maadhimisho haya isemayo wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii, tunaendelea kuwaomba sana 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 serikali yetu muendelee kutuona wanawake kama ni chachu ya maendeleo. Lakini pia kwa kutumia nafasi hii tunaendelea kuwakumbusha wale wote ambao wamefikisha umri wa miaka 18 ambao bado hawajaingia kwenye daftari la wapiga kura. Tuwaombe sana muende mkajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili muweze kuwa na nafasi ya kuwachagua viongozi mbalimbali muda utakapofika 2025. Wanawake wa mkoa wa Mtwara tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya kuwaletea maendeleo wa Tanzania wote, na bado tunaamini katika uongozi wake imara. Na sisi wanawake tumesema 2025 tunaomba tuendelee kumuunga mkono rais wetu kwa kumpa kura zote ili aendelee kutuongoza.
Kwa majina naitwa Salma Irigo, mimi ni mkaguzi wa polisi, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mtwara. Afande mgeni rasmi, jukumu kubwa la dawati la jinsia na watoto ni kuzuia vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa watoto usitokee kwenye jamii yetu. Kwa hiyo shughuli yetu kubwa ambayo tunaifanya sisi watendaji wa dawati la jinsia na watoto kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa taasisi za serikali na mataasisi binafsi, jukumu letu kubwa ni kuelimisha wananchi ili watambue madhara ya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Wanawake oye! Afande mgeni rasmi, tunafanyaje kazi zetu? Kazi zetu tumejikita sana kuelimisha watoto wadogo. Leo tuko na watoto wadogo hapa. Watoto wadogo, naomba mnisikilize. Maana yake nyinyi ndio kizazi cha kesho, na tukiwapika nyinyi vizuri, ukatili kwenye mkoa wetu utatokomea. Tuna slogan yetu ya mkoa wa Mtwara kama dawati la jinsia na watoto kwamba ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto inawezekana. Ndiyo slogan yetu, na tunaamini inawezekana na itawezekana. Afande mgeni rasmi, shughuli nyingine kubwa tunayoifanya sisi ni mapokezi wa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na watoto. Mtu akifanyiwa ukatili haendi chumba cha mashtaka, anaenda dawati la jinsia na watoto moja kwa moja. Wananchi wa Masasi na wote ambao wananisikiliza kupitia platformu hii, naomba tuelewe, ukifanyiwa unyanyasaji usiende chumba cha mashtaka, nenda ofisi ya dawati la jinsia na watoto kwa ajili ya kupata huduma kwa mara ya kwanza. Sisi kwa Kiingereza tunasema sisi ndio tunapokea wahanga kwa mara ya kwanza kabla ya jalada kufika sehemu ya upelelezi. Kwa hiyo niwaombe, ukifanyiwa unyanyasaji usiende chumba cha mashtaka, na hata ikitokea kwa bahati mbaya hujui, ukienda chumba cha mashtaka eleza shida yako, usieleze shida yako pale, sema nina shida na watendaji wa dawati la jinsia na watoto. Naomba tuelewane hapa. Sema nina shida na watendaji wa dawati la jinsia na watoto. Naomba nieleweke hivyo. Watoto wadogo, ninaomba sana watoto wa Masasi, lakini na ambao wananisikiliza, ninaomba wanangu mvunje ukimya. Hakuna kisichowezekana. Epuka vitisho. Usiogope kutishwa. Mtu akwambie, mtu akufanyia ukatili akwambie ukisema nitakuua, hilo halipo. Wanangu nawaomba sana, watoto wadogo wamekuwa wanafanyiwa ukatili lakini hawasemi. Tunakuja kugundua mtoto kashapata madhara makubwa. Inasikitika sana. Wanangu niwaombe sana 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 sana, naomba mvunje ukimya, toa taarifa, mueleze mwalimu wako, mueleze mzazi wako, mueleze mtu ambaye unaona atakutunzia siri. Umeshindwa sana, Njoo ofisi za dawati za jinsia na watoto, kuna askari waliopata mafunzo maalum namna kushughulikia haya maswala. Watoto oye! Watoto safi!
Nasimama hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkazi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake, kwa kifupi UN Women, kutoka ofisi ndogo ya UN Women Mtwara. Na sisi kama wadau tuko sambamba kusaidia kuhakikisha Mheshimiwa Rais aliweka maadhimio ya kuhakikisha tunapata kizazi chenye usawa jijini Paris mwaka 2022, na hii tunaitekeleza kwa ngazi ya mkoa, na kwa mkoa tumeshaanza utekelezaji katika halmashauri zetu tatu kama ambavyo unatambua Mheshimiwa. Tuko katika halmashauri ya Tandahimba, halmashauri ya Mtwara vijijini, lakini na halmashauri ya Mtwara manispaa. Na hii kuna shughuli mbalimbali ambazo zimetekelezwa kule ikiwemo haki za wanawake katika kumiliki ardhi, lakini vile vile usajili wa kamili wa ndoa zao ili kuweza kupata haki za msingi pale ambapo shida inatokea. Lakini sambamba na hilo, UN Women kushirikiana na Wizara ya TAMISEMI ambayo ni wizara mama inayobeba mradi, yenyewe pia inashirikiana na chuo cha Hombolo ili kuweza kuhakikisha inatoa mafunzo kwa watumishi wa halmashauri katika kuhakikisha wanaelewa na wanatekeleza sera, kanuni, mipango, bajeti ambayo ina mrengo na usawa wa kijinsia. Na hii chuo cha Hombolo Dodoma kimekuwa kiki train watumishi wa halmashauri 18, ikiwa ndani ya mkoa wa Mtwara watumishi kutoka halmashauri tatu, takriban watumishi 25 wameweza kupokea mafunzo hayo na wanaendelea kupokea mafunzo hayo.